Wafanyabiashara katika kituo cha biashara cha Ntulele, kaunti ndogo ya Narok Mashariki, wanapinga kile wanachokidai kuwa ni mpango wa kuwagawia watu kutoka nje vibanda katika soko jipya la kisasa lililozinduliwa na Rais William Ruto mwezi Juni mwaka huu, likitarajiwa kuwahudumia wafanyabiashara 200. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Mosiro Micah Olorgeso, wakazi waliojawa ghadhabu walimlaumu gavana wa kaunti hiyo Patrick Ntutu, wakidai kuwa aliwaelekeza maafisa wa kaunti kugawa vibanda kwa watu mahususi bila kushauriana na wadau wowote. Kwa mujibu wake, mkutano ulioandaliwa wiki moja iliyopita ambapo iliafikiwa kwamba vibanda hivyo vigawanywe kwa usawa kati ya koo tatu za jamii za Maa zinazoishi katika eneo hilo ambazo ni Purko, Ildamat na Kinyokie, pamoja na watu jamii nyingine ambao wamekuwa wakifanya biashara katika soko hilo. Hata hivyo, Gavana Ntutu amekanusha kuhusika na ugawaji huo haramu wa vibanda, akisema kuwa aliwapa viongozi wa eneo hilo mamlaka ya kuamua ni nani atanufaika na vibanda hivyo vipya.
Wapewe stalls kwa usawa mchana, sio watu wanakuja kuweka vivuli usiku. Hawa ni wezi na hatuwezi kubali. Na mimi nataka kusema nitasimama kidete kama mwakilishi wadi wa Mosiro kusema ya kwamba lazima watu wangu wakuwe treated with fairness and equity in every moment.
Nimesema kama mama tugawie soko equal kwa sababu hapa kuna kisungumkuti. Keekonyokie wapewe 50, Damat 50, Purko 50. Hiyo ingine itabaki 50, tupee hawa mama wengine.
Na hatuna shida na mtu yoyote, lakini tunaomba gavana, heshima ya soko na ya watu wa Ntulele waliokuchagua iwekwe, tupewe heshima yetu.